Unahitaji jitihada binafsi kuushinda umaskini. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Sikiliza mwamba. Umaskini unaondoka kwa juhudi binafsi. Umaskini hauondoki kwa juhudi jumuishi, ndio maana serikali zimeshindwa kumaliza umaskini. Ila mtu mmoja mmoja ameushinda umaskini. Umaskini umekuwepo miaka na miaka na bado utaendelea kuwepo miaka kwa miaka. Umaskini hauwezi kuisha kwa sababu ndio utambulisho wa tajiri. Hakuna maskini bila tajiri. Kwa hiyo kuushinda umaskini usitegemee hisani ya tajiri, serikali, mfadhili au mtu yeyote. Hili ni lako mwenyewe, lazima ukomae kivyako vyako mpaka ulimalize. Ukishindwa linakumaliza wewe. Hata hawa walioushinda umaskini nazungumzia matajiri na familia zao. Ukifuatilia utakuta walikomaa kivyao vyao. Hawakuisubiri serikali iwaokoe, wala hawakusubiri ndugu wawaokoe, walikomaa haswa. Kanuni ya twende pamoja tuinuane ni nzuri kuisikiliza, lakini haijawahi kutekelezeka. Mtaunda vikundi kibao vya tuinuane na kuvipa majina mengi mazuri, ila kwenye umaskini hamchomoki. Sana sana katika vikundi hivyo mtaisha kuuguzana na kuzikana vizuri, huku mkipigana majungu kwamba kuna watu wanaokula hela za wagonjwa na rambirambi bure kabisa. Kwa hiyo mwamba, ukitaka kujichomoa huko umaskinini unahitaji kujipendelea haswa. Kujipendelea ni kujitenga na ukarimu. Unakuwa bahiri mpaka unajiogopa mwenyewe. Achana kabisa na habari za kutoa ni moyo. Safari hii inaendana na uchoyo mwingi, ubinafsi mwingi, ubahiri mkubwa mpaka uchomoke huko, vinginevyo hutoki. Kwa hiyo, ukiwa katika hatua hii, habari za kutoa ni moyo si utajiri, zipe likizo kwanza. Hata zile swaga za kile kidogo ninachokipata na gawana na wenzangu ziairishe kwa muda. Siku ukiushinda umaskini, anza sasa kufanya ukarimu. Ruksa kuacha ubinafsi. Unaanza kuwa mtoaji ili uongezewe zaidi. Hapa utaifurahia ile kanuni ya aliye nacho ataongezewa. Ukianza na gia ya kutoa ni moyo kabla hujatoka kwenye umaskini, sahau kutoka. Watu wengi tumekwamia hapo kwenye kutoa ni moyo. Kila unachopata unakigawa kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mwamba, kama unataka kutoka kwenye umaskini, jitahidi kuwa mgumu kama maisha. Hata wakina Bill Gates wameanza utoaji baada ya kutajirika, wakati wanajitafuta hatukuwajua. Hii kodi ni ngumu kuielewa, ndio maana walioshinda umaskini ni wachache sana na walioshindwa ni wengi. Wengi ukiwapa kodi hii wataona kama unawafundisha roho mbaya, watakuchukia. Roho nzuri ukiwa nacho yahe. Sasa roho nzuri kwenye hamna. Roho nzuri kwenye hamna itakufaa nini sasa? Funga mkanda, kunja roho. Funga masikio, ingia vitani. Pambana hasa mpaka kieleweke. Hata Mungu atakusamehe. Ukipata wekeza zaidi, upate zaidi katika kipindi hiki, hata wewe jikazie. Simamisha utamaduni wa ipe roho kitu inapenda mpaka pale utakapoushinda umaskini. Hata mimi vitabu sitoi bure. Nauza vitabu vyote. Nikiushinda umaskini vitabu mtasoma bure kabisa. Anyways, ofa zimeisha rasmi. Tunarudi kule kwenye kitabu kimoja shilingi 5,000, vyote 65,000 ni soft copy. M-Pesa 0753 665484. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza ni malezi, mwandae mwanao kuwa na hadhi.
Cha pili, biashara huanzia kichwani sio mfukoni. Cha tatu, fikra tunduizi, tungo za kufikirisha. Cha nne, wasomi huru gerezani. Cha tano, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha sita, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha saba, fungua ubongo. Cha nane, miamba ya Afrika. Cha tisa, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 10, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 11, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 12, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha 13, ukombozi wa fikra. Cheers, wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.